Mabehewa 6 ya ghorofa kati ya mabehewa 30 kwa ajili ya reli ya kiwango cha SGR tayari yamepokelewa rasmi leo kwenye bandari ya Dar es Salaam, na ni baada ya kuwasili kutoka nchini Ujerumani Juni 6, 2023, yakiwa ya aina mbili, ambapo daraja la pili linaweza kubeba abiria 123 na daraja la tatu linaweza kubeba watu 140. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Atupele Mwakibete ameongoza mapokezi hayo akiwa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa na viongozi wengine wa TRC.
Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kupokea mabehewa 6 kati ya 30 kwa ajili ya kuanza majaribio katika kipande cha kwanza cha mradi wa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, tangu kuweko misingi ya ulimwengu, tangu tumepata uhuru, leo hii tunapokea mabehewa ya ghorofa. Kama wenzangu mwayaona hapa nchini, pengine mtasema, lakini mimi ni mara yangu ya kwanza. Naamini sisi sote hapa ni mara ya kwanza. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mabehewa ya ghorofa tunayopokea leo yapo ya daraja la pili ambayo yana uwezo wa kubeba abiria 123 kila moja, na daraja la tatu yenye uwezo wa kubeba abiria 140 kila moja, na yana uwezo wa kutembea umbali wa mwendo wa kilomita kwa kasi kwa saa moja 160. Maana yake hii itarahisisha shughuli za kibinadamu na kiuchumi, kwani tutatumia saa moja na nusu kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 tunatumia lisali moja na nusu, kwa sababu mabehewa haya yatatembea kwa lisali moja kilomita 160 kwa lisaa. Maana yake nini? Itachochea huduma za kiuchumi na kimaendeleo. Unaposafiri kwa haraka. Leo hii nimetoka Dodoma asubuhi kuja hapa Dar es Salaam kwa ndege. Maana yake nina uwezo wa kufanya shughuli zangu hapa Dar es Salaam na jioni tena nikarudi Dodoma kuendelea na vikao kesho kwenye bunge. Vivyo hivyo itakavyokuwa kwenye reli yetu hii ya mwendo kasi. Unaweza ukawa unaishi Dar es Salaam lakini unafanya kazi Morogoro, unafanya kazi Dodoma, unafanya kazi Mwanza. Vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa reli yetu ya kisasa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuendeleza miradi hii ya kimkakati ambayo hakuna hata mradi mmoja uliosimama.
Haya mabehewa ni kati ya mabehewa 30 na vichwa viwili ambavyo vimenunuliwa kutoka Ujerumani. Haya mabehewa ndio yale mabehewa ambayo mara ya kwanza serikali iliingia mkataba na Eurowagon. Baadaye Eurowagon wakawa wamekiuka baadhi ya vipengele vya mkataba na serikali ikavunja mkataba nao, tukaamua kwenda kuyakamilisha kule kule Ujerumani ambako tulikuwa tumeyanunua. Haya ni mabehewa ambayo yale ambayo tulikuwa tunasema yametumika lakini yanakarabatiwa, na hapa mnapoyaona yamekarabatiwa mpaka kurejea kwenye upya wake kwa zaidi ya 85%. Hili behewa hapa lilipo halina tofauti na behewa jipya ambalo ungelinunua hapa leo. Na tulinunua haya mabehewa kwa sababu wakati tukiendelea na utekelezaji wa mradi wetu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, tulipata changamoto ya uviko 19. Kwa viwanda vikapunguza uzalishaji, vikapata madhara kwenye uzalishaji. Na matokeo yake ni kwamba kukawa kuna hatari wakati sehemu kubwa duniani viwanda vimefungwa na vingine vimepunguza uzalishaji, sisi huku ujenzi wa reli ulikuwa unaendelea, na kukawa kuna hatari kwamba tutakamilisha reli, mabehewa yatakuwa bado. Serikali ikaamua basi badala ya kuwa na reli ambayo imekaa haifanyi kazi kwa kusubiri mabehewa, tulete mabehewa yaliyotumika baada ya kuwa yamefanyiwa ukarabati mkubwa. Na sisi Watanzania sio wa kwanza, wanafanya hivi mpaka nchi za Ulaya, China, Marekani, unanunua mabehewa yaliyotumika, yanakarabatiwa, yanaletwa, yanakuja kutumika. Na mimi leo nina furaha sana kuona tumeletewa mabehewa yakiwa katika hali hii, mabehewa mazuri. Mabehewa haya 6 ni kati ya 30. Behewa moja hapa lina uwezo wa kubeba abiria 123 kwa behewa la daraja la tatu. Behewa la daraja la pili, behewa la daraja la tatu linabeba abiria 140. Kwa hivyo huu ni ukombozi mkubwa, na yamekuja mabehewa 6. Baadaye yatakuja mengine baada ya kuwa kichwa kimekuja mwezi wa 7 huu, yatakuja mabehewa mengine tunatarajia mpaka kufika mwezi wa 11. Mabehewa yote 30 na vichwa viwili yatakuwa yamefika. Tutaanza kubeba abiria kwenye kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam kwenda hadi Morogoro.
Kutoka Morogoro mpaka Makutupora yako baadhi ya maeneo tunakamilisha, lakini na kwenyewe hatutachukua muda mrefu. Abiria watakuwa wanaweza kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma kwa kutumia reli yetu, na mabehewa ndio haya yamefika yenye uwezo huo ambao nimeusema. Kwa hiyo leo mimi na furaha kubwa sana kwamba baada ya kuzungumza kwa muda mrefu hatimaye sasa tumeanza kuona mabehewa yanakuja. Kwa hiyo yatakuja haya 30 ya kutoka Ujerumani, yatakuja mabehewa tumebakiza 45 kutoka Korea, yatakuja mabehewa 1430 kutoka China. Yale ya kutoka China sasa ni mabehewa ya mizigo. Tunakuja kufanya kazi kubwa ya kubadilisha usafirishaji wetu wa mizigo, badala ya kutumia magari ambayo yamekuwa yakiharibu barabara zetu. Sasa tutaanza kutumia reli yetu ya kati.
Kwa mabehewa haya tuliyopokea, Mheshimiwa mgeni rasmi, yamekuja mabehewa ya aina mbili. Mabehewa haya ni ya ghorofa na yapo mabehewa manne ya daraja la pili ambayo yana uwezo wa kubeba abiria 123 na mabehewa mawili ya daraja la tatu yenye uwezo wa kubeba abiria 140. Mabehewa haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mabehewa ya kisasa kabisa ambayo yana vifaa vya kisasa vya kumwezesha abiria kuweza kufurahia safari yake ikiwemo air condition, TV, tuna CCTV kamera kwa ajili ya usalama wa abiria. Vile vile yana uwezo wa kutembea kwa mwendokasi wa kilomita 160 kwa saa kama tulivyo design reli yetu. Pamoja na hayo, behewa hizi zina sifa ya usalama kwa vile malighafi iliyozitengeneza inaweza kuzuia kushika moto kwa urahisi na kuhakikisha usalama wa abiria pamoja na mali zao.